الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب الalamin, wa usalli wa usallimu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni sana katika mwendelezo wa vipindi vyetu hivi vinavyohusu fadhila za siku 10 za mwanzo za Dhulhijja, mwezi wa fungo tatu. Tulielezana katika vipindi vilivyopita kwamba hizi ni siku bora kabisa katika siku za mwaka. Tukaelezana fadhila zake pamoja na matendo ambayo tunapaswa tuyafanye ndani yake. Lakini pia vile vile tutazungumzia hapa kidogo kuhusiana na namna ya mapokezi ya siku hizi tukufu. Bimadha tustakbalu mawasimul khair. Misimu kama hii ya kheri inapokewa vipi? Wanasema wanazuoni, hariyun bilmuslimi an yastaqbila mawasim alkhairi amma bitawbati sadiqati nasuha, kwamba inampasa Muislamu kupokea hii misimu ya kheri kiujumla kwa kuleta toba ambayo ni ya kweli na toba ambayo imetakasika, haina udanganyifu ndani yake, na kuleta toba kwa maana bil iqla'i ani dhunub, kwa kujivua kutokana na madhambi yote usiwe nayo kabisa, na maasi ya aina zote usiwe nayo. Fa inna dhunuba hiya allati tuharrimu al-insana fadla rabbih, kwani hakika madhambi ndiyo yatayomzuilia mja kuzipata fadhila za Mola wake. Kitu ambacho kitachokuzuilia kuzipata fadhila za Mola wako, basi ujue kwamba hizo ni dhambi. Watahjibu qalbahu an maulahu, na moyo wake unazuilika kutokana na kwenda kwa Mola wake. Moyo unazuilika kutokana na kwenda kwa Mola wake, na kuwa ni kama kizuizi. Kwa hiyo tulete toba ya kweli kwa kujivua kutokana na dhambi, lakini annadamu ala mafat, kwa kujuta kwa yale yaliyopita, wa alazmu sadiqu ala adami alaud, na kuazimia kiukweli kwamba hutorejea katika yale makosa uliyoyafanya. Lakini pia kama kuna haki za watu, basi unatakiwa uzirejeshe. Raddu lhuquqi ila ahliha, kurejesha haki kwa wenyewe, ikiwa ni haki za mali kuwarejeshea mali zao, au kama huna tena kwenda kuwataka radhi. Lakini ikiwa ni haki za heshima, haki ambazo zinahusiana na mambo mengineyo yanayohusu yanayogusa heshima ya mtu, kwenda kumtaka radhi na kusuluhishana kama kuna ugomvi, basi hayo ndiyo mapokezi mazuri ya kupokea misimu ya kheri, ili ikianza hii misimu ya kheri tuwe tumetakasika na hakuna kizuizi cha kupata fadhila za Mola wetu. Lakini pia vile vile tustakbalu mawasimul khairi bilazmi sadiq aljadi ala ightinamiha, tuyapokee masiku haya kwa kuwa na azma ya kweli, azma ya kweli ya kuweza kuyatumia vizuri, kuweza kuyatumia vizuri na kutumia fursa hii bima yurdhi Allah azza wa jalla, kwa yale yanayomridhisha Allah azza wa jalla. Faman saddaqa Allah saddaqahu, yule ambaye aliyemsadikisha Allah kiukweli, basi na yeye Allah azza wa jalla atamsadikisha pia vile vile, atampokea kiukweli. Qala Allahu ta'ala, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subula, na wale ambao waliopigana jihadi kwa ajili yetu, basi hao tutawaongoa katika njia zetu. Kwa hiyo ili tuweze kuzipata fadhila, tuwe na azma ya kweli ya kuazimia kwamba tutayafanya mambo yote ya kheri ambayo tumeelekezwa na yale ya shari yote tutaepuka, ili ikiingia Dhulhijja tuwe tayari tumeshajiandaa na tumeshajinoa kwa ajili ya mambo haya ya ibadat. Kwa hiyo tutumie fursa hizi. Ya akhi almuslim, ewe ndugu yangu Muislam, ihris ala ightinami hadhihi alfursa, kimbilia katika kutumia fursa hii, fursa ambayo hatuwezi kujua mwakani kama itatufikia tena.
Wakati ambapo kutakuwa na majuto na majuto hayatotufaa. Tumwombe Allah atuwafikishe na atuwezeshe katika kuyatumia vizuri masiku haya, na pia vile vile awawezeshe na Waislamu wote katika kufahamu utukufu uliomo katika masiku haya na kuweza kuyatumia katika kheri. Allah atuwafikishe katika kheri. Hadha wallahu a'lam, wa sallallahu ala abdihi wa rasulihi nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.